Acha kunikumbusha kifo cha marehemu baba yangu, Fungu la Mateso. Walimuua kwa hisia zao tu bila uthibitisho.
Tutaona mwisho wenu Sina. Nina uhakika huu ni uchawi wenu. Uchawi wa baba yenu Fungu la Mateso.
Toka nyumbani kwetu. Toka! Toka!
Kitambaa chako cha jasho Siwatu ulichokiangusha wakati toka magengeni.
Alikiokota Shukuru. Shuku amekuwa na tabia kunifuatilia kwa sababu ananipenda.
Sawa, sawa Siwatu. Lakini kwa nini kitambaa chako kionekana eneo la tukio kwenye mzoga mwalimu Msafiri?
Mimi na mashaka na Shuku. Shukuru babake alikuwa mchawi mkubwa sana hapa Songa Mbele.
Sasa mbona unachanganya vitu Siwatu? Mimi nishike lipi? Mauaji haya yanasababishwa na mzimu wa mjusi kafiri au uchawi wa babake Shukuru? Eh?
Mimi sijui mpenzi wangu Masailo. Mambo haya ya ushirikina ni vigumu mtu wa kawaida kuthibitisha.
Sasa sikia nikwambie mpenzi wangu Siwatu. Sawa? Inatakiwa tuongee na mama yako Bi Mtumwa. Tukamilishe mambo jambo lilotuleta huku Songa Mbele na turudi zetu Ngoma Nzito. Mimi maswala siyawezi.
Asante mpenzi wangu Masailo kwa kunielewa.
Ndio.
Unanisonya? Unatafuta vita na mimi eh?
Wewe ndio unatafuta vita na mimi, kuingia anga zangu kwa Bulicheka.
Huoni hata aibu na utu uzima huo kutembea na vitoto vidogo?
Mwambie bwana wako Bulicheka achane na maji mama kama atakusikia.
Sakina, wewe umesema mimi nakuingilia anga zako. Sasa mimi na wewe, nani anamuingilia mwenzake anga?
Tuyafanye yawe mepesi. Sina, mimi huwa sipendi kufunga funga vitu. Ndio nishaingia anga zako na huyo bwana wako Bulicheka nishamchukua kibabe sasa.
Najua unachotegemea Sakina. Yaani unajigamba kabisa umemchukua bwanangu kibabe.
Utanifanya nini Sina? Hizo tunguli ulizolisi kwa baba yako Kigagula Fungu la Mateso nitazichoma moto.
Huwezi kuziona tunguli zangu Sakina, na ukifanikiwa kuziona basi utapofuka macho yako.
Sasa hii vita kama unaitaka, jaribu hata kutua kwenye paa langu la makuti. Nyumba ninayoishi si unaijua?
Napajua vizuri sana Sakina. Sasa wewe endelea tu kuwa na Bulicheka, salamu zangu utazipata.
Babangu, kwanza mimi naomba msamaha kwa haya yaliyotokea.
Mimi nimesamea Bi Mtumwa. Ndio maana tumeamua kuongea na wewe ili tupate mwafaka wa hili swala.
Sawa. Siwatu binti yangu ni mtoto wa pande moja, naweza kusema hivyo.
Una maana gani mama?
Upande wa mume wangu, ndugu zake wote wamekufa. Amebaki Sakina ambaye ana chuki na mwanangu Siwatu.
Mama, hizo chuki zenu za familia naomba tuziweke pembeni. Tuzungumzie ndoa yangu.
Ni kweli Bi Mtumwa. Mimi Ngoma Nzito nimeacha biashara yangu ya duka na tena nimemwachia mtu.
Kwa kifupi Bi Mtumwa, kwani Masailo hawezi akakupatia pesa ukampatia baraka zote tukaondoka hapa Songa Mbele?
Ni kweli kabisa. Mimi nimekuja na pesa mama.
Naomba tumalize jambo hili ili mimi niondoke na mke wangu.
Hilo linawezekana babangu. Tena kwa mila na desturi zetu, ukilipa pesa hapo hapo Siwatu wanakuwa mke wako.
Asante sana. Asante sana mama. Basi tufanye hivyo.
Sasa inabidi tuongee na mjomba wenu Masanduku.
Mjomba wa nini tena mama? Wewe pokea pesa afu utampelekea. Mambo yasiwe mengi.
Siwatu. Sawa, mimi nimekubali kupokea wanangu. Ingawa mila na desturi zetu haziniruhusu.
Masailo mpenzi, tulikubaliana mahari shilingi ngapi vile?
500,000.
We 800,000. Alafu mkaja wa mama, koti la babu na ugoro wa bibi utaviweka wapi?
Ilikuwa nakutania tu Siwatu. Bi Mtumwa, tumekubaliana na Siwatu mali yake ni 1.5 milioni pamoja na vitu vyote hivi vidogo vidogo.
Sawa baba, hiyo pesa inatosha tu. Hata mjomba wenu hawezi kuwa na mizengwe.
Basi ngoja nikachukue simu mama nifanye muamala. Unajua hii dunia ya kidigitali sasa hivi pesa tunahifadhi kwenye simu.
Sawa babangu, hakuna neno.
Cheusi, yaani bado unanifuatilia tu.
Nitaachaje kukufuatilia Bulicheka wakati mimi na wewe hatujamalizana?
Sakina, hatujamalizana kitu gani? Mimi nishakwambia, siku ile nilikuwa nimelewa ndio maana nikaonja tu.
Sikia Bulicheka, mimi sitaniwi. Unasikia wewe? Huwezi kuingiza kata mtungini alafu useme eti maji yangu huyataki.
Lakini mimi sikutaka kuingiza kata mtungini, umenilazimisha.
Mimi nimekulazimisha? Nakuuliza, mimi nimekulazimisha?
Niachie bwana. Niachie Sakina, niachie, kwambia niachie.
Sakina, huu ni mstari umeuvuka. Tena umevuka mpaka na umeingia kwenye anga zangu.
Ndio nimeingia anga zako. Sasa utanifanya nini?
Huoni aibu kuingia kwenye anga zangu? Mama mtu mzima, mititi mikubwa, mweusi ti kama chungu.
Pole dada. Bwana wako Bulicheka kuna kitu amekikosa kutoka kwako. Ndio maana chini kachimba ninaye mimi. Huu weusi na haya matiti makubwa ndiyo yamemchanganya. Upo hapo dada?
Unachekesha watu walionuna. Bulicheka, twende zetu.